Wakizungumza katika mkutano, wafanyakazi hao wa maabara wamesema kwamba wanashindwa kufanya kazi vyema kutokana na kutokuwepo kwa mashirikiano na wafanyakazi pamoja na kuwepo kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi na kufanya kazi kwa mazoea.
Uongozi ambao ulikuwepo ulikuwa kuna malalamiko mengi ambayo wafanyakazi wanaulalamikia. Ni kweli. Sawa? Ni kweli wanalalamikiwa. Sasa katika mkutano huu pia tunajadili hiyo hali ya uongozi uliopo na pia tunataka maoni ya watu kama kweli uongozi hautaki ili uweke mwingine au vipi.
Kikao hichi kilichokuwepo leo hasa kujadili uongozi ambao haupo hapa nchini unataka kupinduliwa. Tunaenda kiprocedure kabisa kwa sababu zimepita kwa wakubwa wote. Kwa hiyo hapa tulipo tunajadili nini kifanyike katika kuweka uongozi mwingine mpya.
Kama pasenti itakayokubali kwamba uongozi uliokuwepo uendelee ama haufai.
Baadhi ya madai ya wataalamu hao ni ukosefu wa vitendea kazi vya kutosheleza na kufanya kazi kwa vifaa visivyokuwa na viwango.
Tunachotaka tuwe tuna utendaji mzuri na vile vile maabara yetu iwe katika level ya juu inayotakiwa, ni vifaa vyote vya maabara viwepo na vitendea kazi vyote vya maabara vinavyohusika viwepo.
Kwa wakati. Tumechoka kufanya kazi kwa hapana, kurejesha wagonjwa. Kwa hiyo kiufupi ni kuinua huduma za maabara ziwe active na endelevu.
Ni ule uongozi ambao wataukubaliana nao hawa wafanyakazi wenyewe ambao watasema watauchagua na utaendelea kufanya kazi vizuri.
Akijibu tuhuma hizo za wafanyakazi, mkuu anayehusika na kitengo hicho cha maabara Dr. Msafiri Marijani amesema kuwa
Sasa wanapolalamika kwamba hawana imani na meneja msaidizi kwa mfano, ilitakiwa yale malalamiko yaende yapitie kwanza kwa meneja wa maabara kwamba tuna tatizo na meneja msaidizi 1 2 3. Baada ya hapo meneja atamuita meneja msaidizi ajieleze. Huyu meneja msaidizi hajapewa fursa hata siku moja, hajaleta malalamiko yao rasmi kwa meneja wala kwangu.
Kiripoti naitwa Mali Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.